Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na Azam. Vibe imekuwa ni kubwa sana kwa upande wa mashabiki wao kwa sababu wanaenda ama matarajio yao ni makubwa kuelekea katika dakika 90 pengine zinaweza kuwa kwa upande wao ili kujiweka sawa ama mguu mmoja kuelekea katika ubingwa wa ligi kuu ya NBC ama NBC Premier League, ambapo wapinzani wao wakubwa ni Young Africans. Hao ni Simba Nyama ambao wanaingia sasa kwa ajili ya kwenda kuwakabili Azam FC. Matajiri wa Chamazi wanakutana na matajiri kutoka Bunju. Itajulikana nani tajiri hasa, nani mtoto wa mjini. Yote kwa yote, dakika 90 za mchezo zitatoa taswira ama zitatoa majibu kwamba yupi ni yupi, yupi ni bora zaidi kuliko mwenzie. Hii ni Bina Sports, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment kadi uwezavyo ili uweze kupata update za michezo pamoja na za burudani kama kawaida. Hii ni BinaTv kama nilivyokuambia, na mimi naitwa Sarati. Tumekuelekeza namna ambavyo timu zilikuwa zinaingia hapo uwanjani. Naye katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Habari yako?
Bana, mambo fresh. Kwa jina naitwa Kamshange mjukuu wa King Majuto. Tukiwa leo tuna furaha kubwa kwa sababu kwa mara nyingine tena tunakutana na ndugu yetu Azam. Tunamheshimu sana, lakini leo tutakuwa hatuna undugu kwa sababu tupo kazini. Tumetumwa tulichotumwa na tuna imani kwamba tunahakikisha tunachukua pointi zetu tatu tunarudi. Baada ya hapo ni kumfungashia tu vile vifungashio vidogo vidogo vya Mokola, Mo Extra, unamwekea kidogo kwamba ukajivinjari nyumbani uweze kupata msisimko mzuri kabisa. Yeah.
Kuna rafiki yako amesema kwamba bwana, wewe ni muoga. Mechi chache ambazo huwa unakuja ni zile ambazo unahakika nazo.
Kiukweli leo nimeona mechi hii ni ngumu, lakini kiukweli kwetu si ni nyepesi, kwa sababu nadhani mechi ambazo zilizopita mimi sikuwepo katika viwanja vya KMC, lakini leo nipo hapa na ukija kuniona mjukuu wa King Majuto nimefika, basi uwanja unakuwa upo safi kabisa. Ushindi unakuwa upo wazi wazi, hakuna kusema kwamba yani ulete utatanishi namna gani vipi. Kocha wetu Fadlu anafanya kazi kubwa na ana uwezo. Nadhani kila mtu anamuona akikaa uwanjani kwanza ana ile tu akishafanya hivi basi yeye ni kuangalia kwamba kumsoma kila mchezaji kisaikolojia na nini ambacho anatakiwa kumfundisha na kumwelekeza. Mimi kiukweli hilo mimi namwachia. Na chengine mimi niweze kuambia Simba kuna watu ambao wanahitaji kuiporomosha Simba. Huwezi kuiporomosha, hakuna mtu yote Afrika nzima kuiporomosha Simba pekee, hakuna yoyote yule pekee, hakuna hapa Tanzania, Afrika nzima wanaiga.
Nani hao?
Na ukiangalia walikuwa wanasema mwaka robo, leo hii wao wako wapi? Wamesema kwamba nyinyi tunataka shirikisho mfike fainali, tunataka tuambie kwamba sisi tunafika, tumepangiwa na Almasri. Almasri nani? Sisi, huyo ni mtoto kwetu sisi. Na leo tupo hapa katika uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili ya kumwadabisha Azam, na ile historia ambayo tuliokutana nayo ama tulioiacha pale uwanja wa Jamhuri, leo ndio tunataka kumwachia Faisal ya kuamini katika macho yake katika uwanja nyumbani kwao, akapiga hivi akalala chini baada ya mpira kuisha dakika 90. Sasa leo tumwambie kwamba aliyohamisha mchezo huu kutoka KMC kuja hapa ana akili sana na anajua. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitendo ambacho kiukweli tunataka tuaminishe washabiki kwamba Simba itafika mbali na Simba hii haina mpinzani ambaye atakaye shusha. Yeah.
Wao Azam wanasema hii ni mechi yao kulipa kisasi kutokana na maneno pengine, ama kwa sababu hata kocha wao alizungumza kwamba yeye hawezi kufungwa mara mbili mfululizo na Simba.
Kwani kocha ambaye aliyofungwa Jamhuri ni nani na kocha wa sasa hivi ni nani?
Ni yeye, na ndio maana amesema kwamba sifungwi mara ya pili.
Aha, kama ni yeye basi tukutane katika uwanja Benjamin. Tusiongee sana, au ndugu yangu unasemaje?
Sahihi, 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 sahihi kabisa.
Kwa sababu huu ni mchezo na ukiangalia Simba anacheza michezo yote ambayo wachezaji michezo ambao waliofundishwa kidarasani na kielimu zaidi. Umenielewa? Na maelekezo ambayo wanaopewa basi wao ndio wanaoyafanya. Lakini ukiangalia katika viwanja vingi kiukweli Simba inakamiwa. Watu wanaidiwa pesa, mzigo mnono ili mradi kuivuruga Simba.
Sahihi kabisa.
Kiukweli mechi ambazo nyingi zimeonekana na mpaka sasa imekuwa ni gumzo, kiukweli Simba ipo vizuri na inacheza mchezo ambao sio wa kuleta ajali ama kuleta nani yoyote kwa mchezaji mwingine. Umeelewa?
Kwamba hakuna timu nyingine ambayo inaidiwa pengine wakicheza na hizo timu zingine, ni Simba tu peke yake.
Ni Simba peke yake tu. Ni Simba peke yake kwa sababu Simba kubwa, klabu kubwa.
Sio Simba kubwa brother. Simba kubwa. Klabu kubwa Simba Sports Club barani Afrika nzima inasikika.
Umeelewa? Yaani pointi moja tu mtu anataka kutetemeka degedege tu hivi. Yaani haelewi kwamba inakuwaje. Na mimi nakwambia tumehamisha mchezo huu pale KMC, umekuja hapa uwanja wa Benjamin. Tunahakikisha uwanja huu ndio tunauzindua leo sisi.
Kwa kumkanda Azam.
Hakuna timu yoyote ambao iliyo, yani ligi, yani kwenye ligi timu yoyote iliyokuja kucheza hapa hakuna, ni Simba pekee na Azam leo hapa. Kwa hiyo tumeona kwamba tuje tusafishe uwanja na tarehe 8 tunakuja kumaliza kabisa.
Na si Yanga.
Tunakuja kumaliza kabisa, unamalizia mwenyewe na Yanga. Sijui na nani utajua wewe sasa mwandishi. Lakini ninachokwambia hii shughuli ni ya kwetu na uwanja huu tumekuja nyumbani tena kwa mara nyingine.
Wao wanasema wanafanya mazoezi hizi 5 6 unazoziona ni mazoezi kuelekea kwa mtani wako.
Kwani mazoezi wakati mimi siwezi kuiga brother. Mimi ligi imeanza nilikuwa nashinda ngapi na yeye anashinda ngapi? Nilikuwa nashinda 4-5, 4-5, 6, lakini yeye mimi sijigambi, lakini leo hii yeye anakuambia mimi bwana leo nampiga mtu 6 kwa sababu ya mtani.
Haukuti mtu anajigamba brother.
Hizo ni propaganda tu. Umeelewa? Hizo propaganda. Simba anafanya kazi yake, ameshinda goli moja, amelizika nalo na pointi 3 kashachukua. Tunaamini kwamba timu yetu inazidi kupanda juu.
Timu yetu ni bora.
Yeah.
Timu yetu bora.
Kuelekea katika dakika 90 za mchezo wa leo, ni kipi ambacho nakiona kitakuwa ni faida kubwa sana kwa upande wa Simba?
Katika mchezo wa leo kwanza faida kubwa ukiangalia hii game ipo nyumbani kwetu na ipo mikononi kwetu. Kiukweli tunahakikisha kwamba wachezaji kile walichofundishwa na kocha kiukweli nadhani watakitimiza.
Kocha.
Na pale hakuna watu ambao wanaogope, yani wanaogopeka katika siku ya leo. Yani kuna wachezaji takriban 4. Yani ukimgusa kidogo penalty, ukimgusa kidogo kwenye boksi. Baba, hao wachezaji hatari.
Kwa nini ukimgusa kidogo penalty?
Si mabavu? Na yeye mtu anamiliki mali, chombo anaondoka nayo, ameingia kwenye boksi, unajua kwamba huyu lazima atashinda. Unampeka, ngoma imekuwa nini? Penalty.
Sio ndio maana wengine wapinzani wanasema kwamba mnabebwa na marefu.
Kubebwa. Kwani wao wakinunua sawa timu mechi, sisi tunanunua makocha, marefali.
Ni kwamba ni kweli tayari umethibitisha kwamba mnanunua marefu,
Yani ipo hivyo. Umeelewa? Yani wao wakisema hivyo, umeelewa?
au ndo maana ya ubaya ubwela?
Yani wao, umeelewa?
Maana ubao bora unaijua ushaulizwa. Maana ubao bora ndio huo.
Yani wao wakisema kwamba nyinyi mnanunua marefali, basi haina shida, acha sisi tuwanunue. Lakini wao wananunua nini? Wananunua mechi. Bwana Namungo milioni 600, hebu pambania. Ndio matokeo yake yale pale. Mtu anataka kucheza mchezo halafu ili mradi afanye nini?
Aumizi wachezaji wa Simba Sports.
Hatupo huko blaza.
Hivi mpira uchezwe.
Karne hii ya sasa hivi ni ya kupambana. Onyesha kipaji chako, onyesha mpira wako, maisha yaweze kuendelea. Basi.
Basi shukrani, tukutane baada ya dakika 90.
Asante, asante, asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.